Ya wakati, Kambiru wasalimie.
Jamani, habari za asubuhi. Nitazungumza kwa uchache sana kwa sababu kwanza kesho tuna muda wa kutosha. Kwa hiyo maneno yangu yatakuwa machache kwa sababu tuna wazungumzaji wengi. Kakaangu Heche amefika hapa, kakaangu Wenje amefika hapa, lakini tunaye pia Dr. Slaa. Kwa ufupi tu nataka niwaambie, tungekuwa na uchaguzi huru na haki 2020, sukari isingeuzwa 5,000 kama inavyouzwa sasa hivi. Tungekuwa na uchaguzi huru na haki, leo hii wavuvi wasingekuwa wanachomewa nyavu zao huko ziwani. Tungekuwa na uchaguzi huru na haki 2020, bandari zetu zingebaki kuwa salama. Tungekuwa na uchaguzi huru na haki 2020, wastaafu wasingelia na kikokotoo. Hebu fikiria, can you imagine mwanajeshi wa Tanzania yuko Kongo anapigana na M23, anakoswa na mabomu, anakaa anatoka ofisini baada ya kustafu anapewa milioni 17, alafu kuna mabunge mabumunda kazi yao ni kupiga meza pale bungeni, miaka 5 anapewa milioni 200. Alafu sisi wanaume, sisi vijana wa taifa hili tukae kimya, tunasema hii kitu haiwezekani. Kwa mimi nawaomba watu wa Mwanza kesho, nawaomba wavuvi wa Mwanza kesho, nawaomba machinga na wale wa mama uza mboga kesho, tukutane kwenye maandamano, tukutane tukapeleke hisia zetu kwa serikali kwamba hatukubaliani na hiyo miswada walioileta. Na niwaambie kwamba maandamano ndiyo aliyoleta uhuru wa South Africa dhidi ya makaburu. Na nawaambia maandamano ndiyo aliyoleta katiba mpya Kenya. Na mimi niwasihi ndugu zangu, na mimi nitawashawishi wa Tanzania na wanachadema wenzangu kwamba kama serikali haitatusikiliza, kama Rais Samia atatupuuza na akasaini hii mikataba, akasaini hii miswada ambayo inaenda kuua future yetu 2025, na sisi tutatunga miswada ya kwetu. Mimi nitawashawishi wa Tanzania, nitawashawishi viongozi wa Chadema, ataandaa miswada yao, na sisi kwa niaba wa Tanzania tutaandaa miswada yetu ya uchaguzi. Wakiipitisha itakuwa sheria, na sisi tutaipitisha kwetu itakuwa sheria. Wataingia kwenye uchaguzi wao wa kuteuana, na sisi tutafanya uchaguzi. Watachagua rais wao, na sisi tutakuwa na rais wa kwetu. Nchi itakuwa na marais wawili. Hatuwezi kukaa tunacheka cheka, watu wanauza rasilimali za taifa hili, tunawacheka cheka chekea hapa. Tutakuwa na marais wawili nchi hii. Wakitupuuza, tutaendelea kuandamana huku tunaandaa miswada yetu, huku tunaandaa katiba yetu. Wakifanya uchaguzi kumteua rais wao, na sisi tutafanya uchaguzi wa kuteua rais wetu atakayeongoza nchi hii. Wakimwapisha, na sisi tutamwapisha. Tutakuwa na serikali mbili, aidha UN waingilie kati hapa. Kwa hiyo mimi nawaomba watu wa Mwanza, kesho mtuunge mkono, mjitokeze kwa wingi. Mengi tutazungumza pale. Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.